John Bosco, ndio tuambie nini ambacho Mungu amekupa neema ya kukipata ukiwa kwenye madhabahu ya Eden. Amen. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kusalimu katika jina la Mungu aliye hai.
Amen.
Amina. Ninao ushuhuda kwa habari ya madhabahu ya Edeni.
Ndio.
Nilikuja Edeni nikiwa na matatizo yangu. Ilikuwa ni mwezi wa 8 kuelekea mwezi wa 9 mwishoni. Kwenye Mpesa shop ambayo niko nayo nilimwajiri dada mmoja hivi, alikuja sio mjamzito lakini alikuwa mjamzito kwa kipindi hicho. Sasa ikatokea circumstance, walitokea matapeli, walimdhulumu 2,700,000. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
And hiyo siku ambayo wanamdhulumu nilikuwa safarini, nilikuwa nimeenda kumuuguza mama yangu. Alikuwa na changamoto Dar es Salaam, hospitali ya Muhimbili. Sio mama yangu mzazi, alikuwa ni mama yangu wa kunilea. Alinipigia simu, kaka, kuna watu walikuja, akanielezea scenario na vitu ambavyo vilivyo, akaniambia wamenitapeli hicho kiasi. Kitu ambacho nilimwambia Mungu, kwa sababu alikuwa ni mdada ambaye kwa wakati huo tayari ana ujauzito wa miezi 8 na wiki kadhaa. Yaani bado wiki chache sana anaelekea kujifungua. Nilimwambia Mungu, nipe moyo wa unyenyekevu, nipe utulivu. Nilimwambia kitu kimoja baada ya kuniambia hiyo scenario. Nikamwambia funga ofisi, chukua hela keshi ulionayo, peleka kwa wakala mkuu, panda bodaboda, kaiweke kwenye akaunti yangu ya CRDB, then nenda nyumbani ukapumzike. Bwana Yesu asifiwe. Alikaa, ilikuwa ni Alhamisi, nikamwacha Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Sasa kwa sababu nilikuwa najua mazingira nayoyapitia, kama akipumzika nyumbani najua changamoto nyingi sana zitamkuta. Nilipata sauti ya utulivu sana. Mungu akaniambia mwambie tu arudi kazini, alafu mpatie kiasi fulani cha pesa aanze kufanya maandalizi kwa ajili ya kujifungua. Nikamdepositia kiasi fulani kwenye hela yake, kwenye akaunti yake kwa ajili ya kufanya hayo maandalizi. Bwana Yesu asifiwe. Siku zikapita, ndo nikapata nafasi ya kuja hapa Edeni. Siku ya kwanza nilivyokuja, Bwana Yesu asifiwe sana. Nikiwa naingia pale, yule Matias ndo alinipokea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Zile hela ambazo nilikuwa nimezulumiwa, nilikuwa nikiwa naingia kila Jumapili vile nikiwa nakuja asubuhi, zinakuwa kwenye kale kadude kwenye ile kona ya pale.
Pale hapo hapo.
ile Hicho kinani. Pale mlangoni kwa hivi.
Mlangoni pale.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sio kwamba nina uwezo wa kuzifikia na kuzichukua, lakini kila nikipita nikiingia ibadani zinakuwa kwa pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana kama kuna mtu amewahi kunifuatilia, focus ya kila ninapokuwa ninaomba huwa ninaomba nikipatazama mahali pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliomba wakati wote, nikawa namwambia Mungu sijawahi kuona kitu cha ajabu namna hii. Kuna mtu mmoja nilimsimulia hii scenario, aliniambia inawezekana mchungaji wako ni mchungaji, hakumtamka kwa mema, ila naomba niseme kwa sababu na yeye mwenyewe saizi ameamini kwamba kuna Mungu yuko mahali hapa. Aliniambia au ni mchawi, nikamwambia hajanifahamu wakati hela zinapotea. Maybe zingepotea nikiwa kwake, ningesema zinapotelea kwake. Kwa hiyo nikawa naomba tarehe 30, 31. Kabla ya tarehe 31 kulikuwa na ibada mahali hapa, nafikiri tulimwomba Mungu ya kwamba kila kitu kilicho cha kwetu tunakimiliki.
Yes.
Na kuna ibada moja tulisema tukazinenee ardhi za Dodoma kwenye ofisi zetu.
Yes.
Naikumbuka vizuri hiyo ibada na nilisogea hapa mbele.
Yeah.
Mtumishi wa Mungu alinipaka mafuta nikaenda ofisini kwangu. Hiyo ilikuwa ni Jumapili. Wiki yake ya Jumatatu ilikuwa ni Jumatatu mauzo yaliyokuwa makubwa kupita maelezo. Bwana Yesu asifiwe.
Pigie Yesu makofi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu pale kwenye Mpesa ni iko ndani ya duka. Kwa hiyo kwenye lile duka mauzo ya dukani nikawa nashangaa. Nikasema kwa sababu amebadilika mdada mwingine yule ameenda kujifungua. Lakini kitu ambacho kilikuja kunisurprise ambacho sitakaa nisahau mahali hapa. Nikamwambia Mungu, hii Edeni ni mahali sahihi. Na kama ni mahali sahihi, zile pesa kwa nini zilipotea kwenye mazingira ya utata kiasi kile wakati naziona kanisani? Hiyo tarehe 31 siku ya mkesha, tukiwa tunaomba tunavyovuka kuupokea ule mwaka kwa kelele.
Yeah.
Nikawa nimeona zile pesa pale sizioni tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ingawa kila ninapokuwa naingia na hata hiyo siku nikawa kwenye ulimwengu wale naona ziko pale. Nikahamia kwenye ile eneo la kule chini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Asubuhi nilivyokuwa naomba simu yangu, nilivyokuwa nimeenda ofisini kufungua ofisi, nikakuta, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna mtu mmoja anaweza akawa ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zile hela zilikuwa ni 2,800,000 plus. Lakini nilivyokuwa nimefungua ofisi mezani kwangu, yani ofisini, nikakuta kuna 2,910,000. Bwana Yesu asifiwe.
Wow!
Hii hapa anaweza akawa shuhuda.
Uwe shuhuda kabisa.
Zimeandikwa na jina la hiyo namba ambayo ilipoteza hiyo pesa.
Eh?
Huwa ninatumia Jseng Traders. Hii inakuwa ndo namba yangu ya uwakala kwa pale ofisini kwangu ya Tigo. Nikazikuta zimefungwa na hela ni hizi hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ni Yesu amenitende.
Bwana asifiwe. Kwangu sikuwahi kuona kitu cha namna hii. Bwana asifiwe. Yaani tangu nimekuwa kwenye maisha yangu sikuwahi kuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ilikuwa ni tarehe 1. Tarehe 2 nilimwaga baba ninakwenda kwenye harusi.
Ndio.
Yes. Na siku ile ya tarehe 1 nilipata nafasi ya kusimama madhabahuni and it was my first time.
Yes. Yeah.
Nilisema ya kwamba kwenye huu mwaka nimeonekaniwa.
Yeah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yule dada ambaye alitapeliwa hizi hela, yeye ni anaishi kwenye nyumba ya kupanga. Bosi wake wa ile nyumba alikuwa na changamoto, alizulumiwa ardhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Takriban kiwanja chake kilikuwa kina kosti milioni 85. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikamwambia yule dada akasema, bosi wangu analalamika kuna mahali ambapo anadhulumiwa. Ingawa yeye ni bosi, ni mfanyakazi mkubwa, lakini hana mahali pa kupata solution. Akaniambia, kaka, unaweza ukapata mtu sahihi wa kutufanyia hii kitu. Nikamwambia myself siwezi. Nilivyosema siwezi, wakati narudi nyumbani kuna sauti ikawa inaniambia, dogo, kwenye huu mwaka ni mwaka ambao mimi ninatamani kusimama na wewe. Zilikuwa ni sauti za namna hiyo.
Yes.
Nikafika nyumbani nikapokea hiyo simu. Yule dada akanipigia akaniambia, kaka, umenidisappoint sana. Nikamwambia hamna, nilikuwa na kuenjoy, naiweza hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe. Nilipofika nyumbani akanipa namba za huyo mtu. Yule baba actually akanambia yeye yuko Dar es Salaam, mimi nikiwa niko Dodoma. Tarehe hiyo nilikuaga baba ninaenda kwenye harusi ya kakaangu.
Yeah.
Lakini pia kwenye hiyo harusi kulikuwa na jambo ambalo Mungu akawa anatamani kunitendea. Yule baba akanambia, kama uko Dodoma nitakukatia tiketi ya ndege chap chap uje Dar es Salaam tuzungumze haya maneno. Bwana asifiwe. Moyoni nikawa napata wasiwasi kwamba kama nisipoweza kuifanya hiyo kazi, kumbuka ni milioni 85 kuzirudisha kwenye himaya yake. Bwana asifiwe. Nikasema sitaweza. Nikamwambia naomba tu nitumie nauli ya basi ili kupunguza kosti in case sitaweza kuimudu hiyo. Nikaenda kule akanielekeza scenario.
Subiri kwanza.
Naam.
Kuanzia leo hii hizo imani hapa mziache. Endelea.
Amina. Akanielezea hiyo wakati nimetoka huku, nikamwambia nitumie tu nauli ya basi ABC nitapanda, akanitumia 500,000. Bwana asifiwe. Akaniwekea 500,000. Sasa nikawa najiuliza 500,000 kama ni hela ya basi.
Yani basi la
Nikapata wasiwasi, nikawa nasema inawezekana sio mazingira salama pia. Ila jambo nilimwambia Mungu, wewe uliyejua siku ya kuja kwangu ndo unajua siku ya kuondoka pia. Nitaenda kwa imani kwa sababu ni mazingira ambayo unatamani nipige hatua and niko kwenye process ya kukutafuta wewe. Yule dada bado akawa ananisisitiza, akaonane naye, ana shida kweli. Nikaenda kule, nikatoka hapa ikabidi nipande ABC nikanyooka mpaka Dar es Salaam. Nikafika kule, akaniita kwenye eneo ambalo sijawahi kufika eti. Bwana Yesu asifiwe. Lile eneo sijawahi kufika.
Yani executive area.
Akaanza kuniambia hizo habari. Wakati ananiambia, nikimtazama mazingira aliyopo tu pale yalikuwa yananiogopesha kwa sababu ni expensive one. Yani ni mtu ambaye tamka yake, gari alizonazo, watu wanaoambatana nao waliniogopesha, lakini nilisema as long as Daudi alimpiga Goliati, hebu Mungu nipe ujasiri. Akaniambia, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hem, cheki jambo lilivyokuwa la ajabu. Wakati ananiambia zile story, nikarudi nyumbani natafuta sasa kama naiweza hii kazi nitaifanyaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikamwambia hii kazi inahitaji aina fulani ya watu ambao ni very sensitive, na kama ni aina fulani ya watu ni very sensitive, inabidi kuingia cost. Akaniambia cost is not a task. Ninachokitaka ni kurudisha lile eneo. Bwana asifiwe.
Kuna watu wana hela bwana.
Wakati nafikiria kakaangu, mimi ni afisa ardhi wa jiji la Dodoma, nikawa nimemwelekeza ile story, akaniambia hii story za hivyo kwangu ziko nyingi sana, and hiyo tunaweza tukaifanya kwa muda mfupi. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho nilimshangaa Mungu, nilivyomwambia yule mzee naomba niingie kwenye harusi then nitakutafuta, aliniambia ninahitaji kuzungumza na huyo kaka yako mwenye harusi, nina zawadi yake. Bwana Yesu asifiwe.
Kaka, kwa ajili ya zawadi ya harusi alitumiwa 200,000. Bwana asifiwe sana.
Ehe.
And wakati nashughulikia hilo swala, nikwambie tu mtu wa Mungu, yule baba aliniambia in case ukifanikiwa kwenye hili jambo utatoka huko serikalini unakofanya kazi.
Hata ambaye hamjui kabisa.
Mimi ninayo kampuni binafsi inayojishughulisha na masuala. Watu wa miradi mnafahamu kuna kitu kinaitwa environmental impact assessment. Before hatujaanzisha mamiradi makubwa, tunafanya ule upembuzi yakinifu kwa habari ya eneo, kwamba gharama za hili eneo na vitu kama vile, watu wa miradi wanafahamu. Akanambia nina private company ambayo inafanya hizo issue kwa eneo la Dar es Salaam na Dodoma. Kwa hiyo kama hii kesi ukiweza kuisimamia na ikafiti, nitaenda kukupatia position pale ambayo wewe unaenda kuwa msimamizi wa ile eneo lote. Bwana asifiwe.
Ehe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati huo kakaangu ananiambia hii kazi ninaweza nikaifanya. Bwana asifiwe.
Muujiza huo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Leo ni Jumapili, Alhamisi ya wiki hii nikiwa ofisini Manyoni, nikamwambia Mungu nikiwa ofisini, nikamwambia yani Mungu, kama ukiweza kuitengeneza hii siku, ukiona nimeacha imani, nimeenda kinyume na mapenzi yako, acha tu nife, kwa sababu kwa haya mambo ulionitendea ni mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ijumaa kakaangu akaisimamia hiyo kesi, ingawa anaisimamia akiwa nje ya eneo, lakini aliniongoza kwa baadhi ya watu nilionao pia na watu ambao sikuwahi onana nao, wakanidirect, wakaniandikia mwongozo mzuri. Ule mwongozo tulivyoenda kwenye ile kesi, kwa sababu kesi ilikuwa mahakamani na ilikuwa inahitajika uthibitisho ambao utathibitishwa na mtu ambaye akiteleza kidogo tu, huyu sio kuchukuliwa tu haki yake, na yeye mwenyewe anaingia kwenye hatia ya kufungwa kwamba ni mkosaji. Bwana asifiwe.
Amen.
Nilimsaidia kwenye hilo, nikatumia ile hati. Bwana Yesu asifiwe sana.
Eh?
Kuna hati hiyo ya umiliki. Bwana Yesu asifiwe.
Haya mambo ya Mungu haya.
Alivyonitumia hiyo hati, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nafikiri itanilia muda, ila nitaipata na nitashare na wewe baba au kwenye grupu.
Sawa. Yeah.
Alivyonitumia ile hati ilikuwa na uthibitisho wa muhuri wa mwanasheria na kila kitu. Tulipeleka mahakamani. Alivyoipeleka mahakamani, jaji akasema ilikuwaje ukaweza kwa wepesi namna hii? Anamuuliza yule mmiliki wa lile eneo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwenye wakati huo kiwanja kilikuwa na kosti ya milioni 85. Alafu just imagine kiwanja kiko Ihumwa, karibu tu na ule mji wa serikali kwa pembeni tu hivi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwenye hiyo milioni 85 amenipa kiwanja cha kujenga chenye kosti ya milioni 10. Bwana Yesu asifiwe.
I say.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna wakati haya mambo nilikuwa ni mama wangu anafuatiliaga kwa Mwamposa. Sasa nikawa namsikilizaga kama nikipita kwenye TV sebleni naona watu wanasema nilikuwa navuna gunia moja nimevuna gunia 200.
Ehe.
Sometimes mimi nilikuwa namuonaga mama yangu, sikuwahi mwambia, ila nilikuwa namuona kama mtu ambaye amepungukiwa akili. Anasema hii mambo imekaaje? Lakini this time
Ehe.
yani sijui nikwambieje, huyu Mungu anapoamua kukutoa somewhere kukupeleka somewhere, ni Mungu anakupeleka kwa hatua. Yule jamaa ameniambia, dogo, kwa sababu umewini kwenye hichi kitu na mimi sitaki kukupoteza kwenye hili eneo, nikupe hiyo nafasi. And kitu ambacho ameniahidi, Bwana Yesu asifiwe sana, nitakuja nacho hapa hapa madhabahuni Eden kuwaonyesha.
Amen. Hallelujah. Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ili tuishi kwenye mazingira ambayo na huyu Mungu tunayemtumainia watu wengine wajue kwamba yuko Mungu mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati ninaomba leo, kile kitu alichokuwa ananiahidi hakuniambia.
Mhm. Mm.
Achana na hii nafasi ambayo nimeambiwa anaenda kunipa na anachotaka kuniahidi ambacho ameniambia nitakupatia hicho, nikiwa kwenye maombi nilikuwa nimeona pale.
Mm. Mhm. Mhm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Umeona pale?
Nilikuwa ninaona hicho kitu nikiwa ninamiliki, and it was my prayer of all time.
Ehe.
Yani nilikuwa nasema wanaofuatilia status zangu, Naftali angekuwepo angewaambia ni nini huwa ninakiposti mara nyingi.
Eh.
Hata kwenye display profile I think kama nitakuwa nimetoa siku za karibuni, lakini kilikuwepo. Nikamwambia Mungu nataka sio nyumba, kwa sababu pia na nyumba Mungu alinipa uwezo wa kujenga. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo hili eneo, kitu kimoja nikuambie mtu wa Mungu mahali hapa, pamoja na haya yote ni so surprise na sikuwahi tegemea.
Yeah.
Mama yangu wakati namwambia hizi taarifa alipanda gari Dar Dar es Salaam nani Morogoro, akawa ananifuata Dodoma, anataka kuja kutaka ukweli wa hizi taarifa. Akaniambia nowadays unawezekana umeingia kwenye makundi ya Freemason ambayo sio yenyewe.
Mwambie kuna Freemason moja Eden Miracle Center.
Nikamwambia no. Nikamwambia Mungu mwenyewe ndo anajua hili. Na uzuri watu ninaoishi nao walimshuhudia, walianza kumpa taarifa kabla mimi sijasema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jambo moja tu la msingi mbele za Mungu, hili na hata kwako linaweza likatendeka.
Yeah.
Kuna wakati mimi huwa nasema kama Mungu alimfufua Lazaro kaburini siku 4, inawezekanaje? Hakuna shida ambayo mimi nimewahi kupitia ikazidi maiti ya siku 4 iliyokuwa inanuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijawahi kuwepo shida ya namna hiyo. Jambo moja tu ni the way you commit yourself mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wakati fulani tunashindwa kukutana na baraka, sio kwamba unaweza umtafute Mungu, unamtafuta Mungu lakini kwa namna ya hali ya mazoea. Hata Yesu Kristo ambako alizaliwa, watu walipomwona amezaliwa anatangaza ubiri, anahubiri habari za ufalme wa mbinguni, walisema huyu ni mtoto wa seremala. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kigezo cha kusema ni mtoto wa seremala, it means hana cha kutuambia. Kama hana cha kutuambia manake hatumtaki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo moja, usizoee madhabahu. Kama mimi imenitendea kiasi hiki.
Yes.
And kitu ambacho nawaambia before 2025 nilimwambia Mungu 2024.
Yeah.
Hiyo ilikuwa ni moja. 2024 hiyo ibada moja nilimwambia Mungu. Siku moja baba alisema wale wa kazini kama una amani Mungu akakuhamishe kazi. Wakati anasema hivyo baba nilikusimulia nafikiri.
Yeah.
Nilimsimulia. Nilivyotoka Jumapili, Jumatatu nikapewa transfer letter ya kuhamia Manyoni.
Siongeze makofi kwa Bwana jamani.
Bwana Yesu asifiwe sana. And kitu ambacho natamani saa hizi ni kumwambia Mungu amenipeleka Manyoni, sitamani kuishi Manyoni. Kitu nataka ni kuishi Dodoma, niishi katikati ya madhabahu ya Eden na nimtumikie Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Wangapi mnataka tumhamishe Manyoni tena arudi Dodoma mjini?
Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ehe.
Na nikirudi Dodoma mjini, I don't want being employed. Bwana Yesu asifiwe.
Yeah. Amen.
Sitamani tena kuajiriwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu kuajiriwa kumenikosesha mambo mengi ambayo Mungu alitamani kufanya na mimi before. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Most of time na pay time kufanya kazi za watu ambazo mwisho wa siku thamani yake wanakulipa, it's only just mtu anakulipa 300,000, 400,000, mshahara wako hauzidi hata milioni 2. It's just nonsense kwa Mungu. Lakini kama Mungu nilifanya kwa ibada moja ya uaminifu, alilipa 2,910,000 ikiwa mezani. Njoo sasa kwenye reality ya kawaida. Mezani ilifikaje ofisini kwangu ikiwa nilifunga? Bwana asifiwe. Kwenye hiyo scenario tuje taratibu, tumuulize Mungu, ilifikaje mezani? Iliwezekanaje? Nilijaribu kutafuta kila chocho walipobomoa, hakuna palipobomoka, na mtaji wangu uko vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu akituinia zaidi, kuna kitu huwa natamani sana. Baba, naahidi mbele ya madhabahu, kuna siku nitakwambia nini, lakini kuna kitu natamani kufanya kwa ajili ya Eden.
Yeah. Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yeah. Amen.
And hii kitu nimejaribu kushirikisha hata na familia yangu, tukifanye wote kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe.
Yeah. Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Itakuwa ni jambo la ajabu kama mimi ninanufaika mbele za Mungu, alafu familia yangu bado haimpi Mungu utukufu.
Yes.
Ninataka na familia yangu ikampe Mungu utukufu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na liko jambo baba uliniambia mwezi wa 6 tena utakuja ulitamke.
Yeah. Yes.
Before hujalitamka hilo jambo la mwezi wa 6, kuna jambo kubwa ninataka nitamke kabla wewe hujalitamka.
Yeah.
Nafikiri ni hilo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Mungu awabariki. Mimi ya kwangu yalikuwa ni hayo kitu.
Yes.
Yani.
Barikiwe sana. Simama tu hapo. Simama tu hapo. Simama niangalie. Sema amen. Huyu mtu huyu actually una miezi mingapi hapo? Mwezi mmoja? Miwili. Miezi kama miwili hivi. Shida yako ni moja. Bwana asifiwe sana. Niwaambie tu ukweli. Watu walio wengi sana, walio wengi sana wanaokuaga na watumishi wa Mungu karibu sana huwa hawapokei baraka za mtumishi. Si mnaelewa? Kwa sababu mazoea huwa ni nini? Yaani anaanza kusema, bwana namfahamu, ni baba tu, yani watu watembea wote tu sawa tu. Lakini sikia nikwambie, hata ukizoea namna gani, sikiliza, usijaribu hata siku moja kumzoea mtumishi kiasi kwamba baraka zako zikaondoka. Unaweza ukawa ukitembea na mtumishi halafu wewe uko hoi hai na mtumishi anafika sehemu anafanya ishara na maajabu, lakini kwako haifanyiki. Shida ni nini? Ni mazoea. Naomba ukwambie kitu kimoja. Kingine, wakati sijaomba naye hapa. Jambo jingine, unapokuja kanisani watu walio wengi mnahamahama. Yaani leo hii Una hiki hujakimaliza, umeshika nini? Kingine, umeshika kingine, umeshika kingine. Ndio maana kwa mwaka uliopita 2020 na ngapi? 24. Kuna watu wengi wa redio walikuja hapa. Alafu kabla Bwana hajaanza kufanya kitu wakafanyaje? Wakaondoka. Yaani wanapishana na muujiza wao. Watu walio wengi hamtulii. Tulia, Mungu akutendee kitu. Sema amina. Sema amina. Sasa tunataka tumhamishe Manyoni. Tuko tayari? Tuko tayari kumhamisha Manyoni? Sasa hivi tarehe ngapi?
12.
12. Kabla tarehe 31 mwezi huu nataka wameshahama. 31 au wameshahama Manyoni. Sawa eh? Haya, inua mikono yako ukiwa umekaa hapo hapo tu. Baba, nakushukuru. Uliniita we mwenyewe. Na wewe una sababu kwa nini umeniita. Na mimi najua ni kwa ajili ya watu wako wa Tanzania na wasiokuwa wa Tanzania. Nakushukuru kwa ajili ya mtoto wako hayo uliyomtendea. Wala hatukujua tu. Ila kwa sababu aliheshimu tu akaingia kwenye hii madhabahu. Sio kwa sababu aliniheshimu mimi. After all alikuwa nijui kabisa. Lakini kwa sababu aliingia kwenye madhabahu na akaiamini madhabahu. Na hii madhabahu Bwana nataka vile vile imtoe Manyoni, imrudishe tena mjini na Dodoma hapa hapa. Baba, kabla tarehe 31 Januari, acha huu muujiza umeshafanyika. Imekuwa katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen.